Hii habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa Radio Kivu popote pale ulipo, ni kwamba matumaini yangu makubwa kwa mzima wa afya na wakati kama na huu huko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu, na ukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari, uchambuzi ambao unagubikwa na ukurasa wa habari muhimu leo hii, uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani, pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Omari Makelele Ozile, na upande wa pili na Sadio kijana Merci Mbilizi. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla ya kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu fateni habari muhimu leo hii ambaye namkaribisha Bi Bukuru Tantin Aldama kwa ukurasa wa habari hizo muhimu.
Asante sana Omari Makelele Ozile kwa kunipa fursa ya kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu. Ni kwamba huko Malinde, mwami wa groupment ya Basimukuma Side, Mwami Kiza Kilozo Felicie, amewataka raia wa eneo lake kuwa na umoja ili kumnyima adui nafasi ya kuyumbisha usalama. Na huko Beni ni kwamba mama mmoja wa takriban miaka 30 amefariki dunia baada ya kupigwa vikali na mume wake Jumanne ya tariki 28 Januari mwaka 2025 katika kijiji cha Pumzika groupment ya Baswaga Madiwe tarafani Beni jimboni Kivu ya Kaskazini. Na katika habari ya kitaifa, Omari Makelele Ozile, ni kwamba rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amehutubia raia wa nchi hii ya DRC usiku wa kuamkia Alhamisi ya tariki 30 Januari mwaka wa 2025. Hivyo ni kutokana na hali iliyopo kwa sasa jimboni Kivu Kaskazini, hasa mji wa Goma. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozile.
Asante sana Bukuru Tantine Aldama kwa habari muhimu. Tujikite ndani ya uchambuzi wetu wa habari zenye kwa kina, tukianzia katika mji wa Baraka. Ni kwamba watu wawili kujeruhiwa kwa mapanga sehemu za kichwa. Hayo ni matokeo ya kitendo cha wizi kilichoendeshwa na mtu aliyejihami kwa mapanga usiku wa kuamkia Alhamisi ya tariki 30 Januari 2025 katika kata la Malala mjini Baraka. Katika mazungumzo na redio yako, mmoja kati ya majeruhi amesema kuwa ilikuwa mida ya saa 9 alfajiri ndipo mwizi huyo alivunja mlango na kuingia ndani huku akiwa na panga mkononi na kusurutisha wazazi wake watoe pesa, kama alivyoeleza hapa mwanga huyo aliyejeruhiwa kwa panga.
Ilikuwa ma 3 heures tulikuwa tunalala mnyumba, sikia tu ghafla tu mlango inabomolewa na tukaona mtu anapita anaingia mnyumba, ingia mnyumba akapita anaingia kuchumba kwa papa na mama, akaanza bamenansia sio bampe franga. Papa na mama bakamwambia utatuia bure, hatuna franga, wala unasahau nyumba yenye ulikuwa tumia ukiingia, sio hatuna franga. Akamshitula mama na mpanga kutumbo. Presa wale mimi kwanza sikia vile nikaona hapana, iko mtu mmoja. Deja sio mtu shakutaniwa wanaume wawili, ayetu tushindwe kummetrize. Nikashimama kwenye nilikuwa, nikakamata mtwangio, sio wote mnyumba moja. Nikakamata mtwangio nikaenda nao polepole. Nikakuta mwizi iko kushambre kuni. Nikampiga ile mtwangio. Ile mkugeuka akanipiga mimi na mpanga, nikakogota ile mpanga nikatupa. Akaanza penda kimbie, mie naye mule. Kimbizana naye mule, akapenda toke kumlango nikamsukuma, akaanguka chini, nikamwaya, nikambloke. Nikalala naye pale chini, mie naye. Ndio gisi mdogo wangu naye akakuya, akanisaidia, tukasaidiana vile sisi wote, tukametrize. Na ndio mpasa gisi tuko hapa. Alinipiga mpanga ya mkichwa.
Mzee naye aliweza kupigwa mpanga.
Naye alipigwa mpanga mkichwa. Kwa sasa hali ya mzee haiko bien, juu ya ndio alipigwa mkichwa fasi ya mubaya. Tulita majirani na wakasikia wito wetu wakakuya, tukasaidiana pale.
Vingine vyote hatukujua gisi vilitokea kule nyuma, juu sie tulipita tunakia kuko hospitali. Sie tulimwacha pale, hatukujua vingine vilipitikana huku nyuma. Juu sie tulikia jikuta deja tuisha kuwa na mablessure kumwili. Ifo tuende kwa hospitali, vingine vyote pale wale wanakia tufanyizia usekuru pale, batabigere tu pale.
Na labda mama naye kwa kweli sema alipigwa, sijui aliumia na.
Yeye akumie, yeye balimpiga kiki ambavu kya mpango.
Tukumbushe kuwa kwa sasa mwizi anapatikana hospitalini kwa ajili ya matibabu kwa kuwa yeye vile vile amejeruhiwa vikali mguuni. Tujielekeze huko Malinde, makao makuu ya sekta ya Mutambala. Ni kwamba mwami wa groupment ya Basimukuma Side, Mwami Kiza Kilozo Felicien, amewataka raia wa eneo lake kuwa na umoja ili kumnyima adui nafasi ya kuyumbisha usalama. Kwenye mazungumzo nasi, mwami huyo amesema kuwa kwa sasa nchi ya Kongo iko katika hali ya vita na ni wajibu wa kila mmoja kupiganisha amani, hasa pale raia wanapopata wageni ni vyema kufahamisha mbele ya viongozi wa vijiji. Kiza Kilozo Felicien, mwami wa Basimukuma ya Kusini, anaeleza yafuatayo mbele ya mikrofoni ya mwenzetu Mchumbe wa Mkulima na Fatuma.
Kwanza ninawashukuru watu wote wa jamaa zote zenye kuishi katika groupement Basimukuma Sud, na watakia mwaka wa usalama, upendo na umoja. Watu waishi kwa umoja, kwa sababu palipo umoja pana nguvu, lakini watu wakiishi katika kuwa bila umoja hakuna nguvu. Kwa sababu ya nini? Leo hii tunasikia mambo yenye kupita sehemu mbalimbali, Minova, Nord Kivu, sehemu mbalimbali tunasikia sikia, na hatuwezi tukatake tena mambo kama yale yafike huku kwetu. Kwa sababu ya nini? Inafaa tuwe tunajua wazi kwamba vita ni adui ya maendeleo. Tunapaswa kukaribisha mtu na tunajua turipotie kwa kuu viongozi kwamba mtu fulani ni mgeni alifika kwangu, kusudi watu wajue wazi kwamba katika kijiji fulani mnalala mgeni fulani. Hiyo itatusaidia sana, na tunapaswa kuwa umoja kwa upendo ili tupiganishe yale yote kusudi isitufikie tena.
Tujielekeze huko Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini. Ni kwamba mama mmoja wa takriban miaka 30 amefariki dunia baada ya kupigwa vikali na mme wake Jumanne ya tariki 28 Januari 2025 katika kijiji cha Pumuzika, groupmenti ya Baswagamadiwe, tarafani Beni, jimboni Kivu ya Kaskazini. Kulingana na duru za shirika la raia za eneo hilo, zaeleza kuwa tatizo lililopelekea baba huyo ajulikanaye kwa jina la Mbalinda Jacques kummalizia mkewe maisha kwa kichapo mpaka sasa bado kujulikana, kama alivyoeleza hapa Cheche Aliamini, kiongozi wa shirika la raia maeneo ya Beni.
Kuna baba mmoja ambaye alipiga bibi yake sana mpaka akakufa, na ule bibi jina yake ni Kaindo Desange, anakuwa na miaka karibu kupitia 30, na ule baba mpaka sasa hajulikani wapi iko, ashakimbia sana na hajulikani wapi iko kwa sasa. Na ilikuwa busiku ya kulamkia leo mardi le 28 janvier 2025 ndani ya village Pumzika, na ni mlocalité Bapako Mpendikale, mgroupement Baswa Madi wa territoire de Beni. Couple hiyo walikuwa nasumbuana busiku kwenye walikuwa nasumbuana, na sababu ya kusumbuana bado haijajulikana, sababu maankete hajafunguliwa, tutajua baadaye. Na wakati walikuwa nasumbuana vile, ndio bwana akapiga bibi sana mpaka bibi ile vipigo ikamfanya akaaga dunia. Na kulikuwa mwingine mwanamke wengine ambao wanataka intervenir, mmoja alijiona amepigwa naye sana mpaka kwa sasa iko ndani ya hospital, ndani ya centre hospitali Kelekele, ndani ya soins intensifs, ndani ya mahututi, sababu nalipigwa sana na huyu baba.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo, hivi sasa nampisha mwenzangu Sudi wa Sudi Valante akiwa na namba 7 yake mgongoni.
Aya, asante sana kabisa mwenzangu Omari Makelele Uzile. Leo kuna kwa habari za michezo, tuanzie na hapa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni kwamba kalendari ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard kwenye mashindano ya kombe la mataifa barani Afrika CAN ambayo itaweza kutimua vumbi mwaka 2025 katika nchi ya Morocco hatimaye imetolewa rasmi, na ambako vijana hao wake Sebastien Desabre wataanza kumenyana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Benin. Ni kwamba timu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mnamo tariki 20 3 Desemba mwaka 2025 wataweza kupambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Benin ambayo ndio itakuwa kabisa mechi yao ya kwanza ya ufunguzi kwenye mashindano ya kombe la mataifa barani Afrika CAN. Na mechi yao ya pili, timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Leopard wataweza kupokelewa dhidi ya timu ya taifa ya Senegal, mechi ambayo itaweza kupigwa mnamo tarehe 27 Disemba mwaka 2025. Lakini mechi yao ya tatu ni kwamba timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wataweza kuwapokea timu ya taifa ya Botswana, mechi ambayo itaweza kupigwa mnamo tariki 30 Disemba mwaka 2025. Hiyo ndiyo kalendari ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwenye kombe la mataifa barani Afrika CAN ambayo itaweza kupigwa katika nchi ya Morocco mwaka 2025. Na kwingineko hapo katika nchi jirani ya Burundi, kisha wiki ya 17 ya michuano ya ligi kuu hapo katika nchi ya Burundi maarufu Primus League kuweza kutamatika, hatimaye msimamo wa ligi ya hapo katika nchi ya Burundi imepangwa namna hii. Ni kwamba klabu ambayo inashikilia nafasi ya kwanza ni klabu ya Aigle Noir ambao wako na pointi 39, huku klabu ya Bumamuru wanakuja kunako nafasi ya pili wakiwa na pointi 38, klabu ya Rukinzo kwenye nafasi ya tatu wakiwa na pointi 31, klabu ya Flambeau du Centre wanakuja kunako nafasi ya nne wakiwa na pointi 31, Interstar wanakuja kunako nafasi ya tano wakiwa na pointi 29, klabu ya Musongati wanashikilia nafasi ya sita wakiwa na pointi 28, huku klabu ya Olympic Star wanakuja kunako nafasi ya saba wakiwa na pointi 28, klabu ya Messager Ngozi wanashikilia nafasi ya nane wakiwa na pointi 28. Kwenye nafasi ya tisa ni klabu ya Ngozi City ambao wako na pointi 27. Klabu ya Vitalo wanashikilia nafasi ya 10 wakiwa na pointi 25. Kayanza United kwenye nafasi ya 11 wakiwa na pointi 19. Kwenye nafasi ya 12 ni klabu ya Vision ambao wako na pointi 17. Klabu ya Dynamic wako kwenye nafasi ya 13 wakiwa na pointi 10, na klabu ambazo zinaburuza mkia katika ligi kuu ya hapo katika nchi ya Burundi ambayo ni Primus League ni klabu ya Mushosuga ambao kwenye nafasi ya 14 wakiwa na pointi 10, klabu ya Academic Deira kwenye nafasi ya 15 wakiwa na pointi 8, na klabu ya mwisho kabisa ni klabu ya Masipiri ambao kwenye nafasi ya 16 wakiwa na pointi 6 pekee. Na mwishowe ni kwamba shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza rasmi kuwa michuano ya CHAN kwa wachezaji ambao wanachezea katika bara la Afrika itaanza kupigwa siku ya Jumamosi ya tariki 2 Agosti mwaka 2025, na ambako fainali ya michuano hiyo ya CHAN itaweza kupigwa mnamo tariki 30 Agosti mwaka huu. Tukumbushe kuwa michuano hiyo ya CHAN ambayo ilikuwa inatarajiwa kuanza kupigwa mwezi ujao wa Februari, lakini iliweza kuahirishwa kutokana na kuona nchi za Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ambao wao ndio wenyeji wa michuano hii ya CHAN hapa katika bara la Afrika hazikukuwa tayari ili mechi hizo kuanza kupigwa. Hivyo sasa ni rasmi tariki 2 Agosti mwaka 2025 mashindano hayo ya CHAN kwa wachezaji ambao wanachezea hapa katika bara la Afrika zitaweza kutimua vumbi katika nchi za Kenya, Tanzania pamoja na Uganda. Mwenzangu Omari Makelele Uzile nikiwa na nambari 7 yangu mgongoni, menaweka nukta kuna kwa habari za michezo.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, endapo ndio unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita beta 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Tujielekeze huko Kalemi, mji mkuu wa jimbo la Tanganyika. Ni kwamba ujenzi wa baadhi ya barabara za mji wa Kalemi tayari kuanzishwa na raia wameomba viongozi kufuatilia kwa ukaribu sana ili kazi hizo zianze salama na kumalizika salama. Radio Kivu Kalemi tunajiunga na mwenzetu Olombo Didie Doctor kwa mengi zaidi.
Inakuwa ni kama vile njia ambayo inakuwa inaelekea kwenye bandari kuu ya hapa Kalemi ambako kazi tayari imekuwa inaanzishwa rasmi. Raia ambao ndio wanakuwa watumizi wa njia kama na hiyo kila mara, haswa zaidi makondakta wa pikipiki pamoja na magari, wanakuwa wanapongeza kuanzishwa kwa kazi kama na hiyo. Kwa upande wao wanakuwa wanaeleza kwamba ukarabati na ujenzi wa njia kama na hiyo inakuwa inaelekea kwenye bandari kuu ya Kalemi itakuwa na rahisisha matembezi na hata vile vile kuchangia kwa kukuza uchumi wa jimbo, kutokana na kwamba kwenye bandari kuu ya Kalemi kuna kuweko na kazi nyingi haswa zaidi ile ya kibiashara ambayo inakuwa nafanyika maeneo kama na hayo. Watumizi wa moja wa barabara hiyo ambao tulikuwa nakutana nao, miongoni mwao wakiwemo watembeza pikipiki ambao walikuwa nakabiliana na changamoto kwa ajili ya kuvusha wateja wao maeneo kama na hiyo, walikuwa na ili la kueleza.
Hivi gisi banatengeneza njia, maana kila roho ya mwanadamu inafurahi paske kuishi mzuri mumugini ni balabala. Gisi wanatengenezea hii port, antuka maendeleo ndio tunapenda hii iendelee vile, paske tunaona mugini yetu ilikuwa ya kuharibika zaidi. Mais hivi mufaso banaanza déjà ndio développement ya mutu mudunia ni hivi hapa, tunafurahi na maendeleo ipita hapa, tuko napenda na kila njia yote ya Kalemie ikuwe muhimu marke tunaona hapa, maana ni kitu kizuri zaidi. Tulikuwa napita facilement, mais hapa pour le moment kupitia mama hii ilituingilia na mugini laribika. Kabei kalipande paske shifazi ya buchafu mamoto na iko naribika zaidi paske mai iko mingi, buchafu iko mingi. Ikikuwa sema balabala inaisha na bei itapunguka paske.
Kutengeneza njia njo kitu kya muhimu, iko sawa sana juu njia ishaharibika sana. Bamotari banakuwa nabebaka mtu moya ni sengsa, hapa inakuwa mtu moya mili sengsa. Sasa shibe wengine bangambo ni paka mamili sengsa. Ndio tulikuwa ni bapapa, njo kazi yetu shito ba débardeur. Tulikuwa ni bapapa kipindi Kalemie akitomboka, tunaweza bapapa tunabakula ile franga kidogo kidogo mamili franga na masengsa.
Batengeneze ndio mzuri kabisa, tuko nahangaika sana, mai, matope, kila kitu. Mimi naona tu ni fresh tu kabisa, ni poa kabisa kwa kututengenezea barabara na ni juu tuanze kuwa na access ya kwenda kuporo kwa haraka. Kwa usumbufu kwanza mimi siwaki tena poro inafananaka je, juu tangia maji yale hapa sifikaki tena nifike kuporo. Ndio sharti tupandishe kwa sababu gani ni siwezi tafula na ni moto juu ya 1000 ama 1500 il faut nipandishe na mika prix pour que na nipate na nigisi tapata nikafranka kusumbisha kwa moto.
Kazi ya ujenzi na maboresho ya baadhi ya manjia hapa mjini Kalemie ilikuwa inazinduliwa mnamo Jumanne ya wiki iliyopita naye gavana wa jimbo la Tanganyika Christian Kitungwa Muteba. Kazi kama na hiyo inakuwa nafanyikishwa na kampuni Kipelo Machine de Multiservice EKMM na kuzaminiwa kipesa nao serikali ya jimbo la Tanganyika. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Asante sana Olombo DJ Doctor kwa ripoti yako hiyo. Tuangazie uchambuzi huu na habari za kitaifa. Ni kwamba Rais wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Felix Antoine Tshisekedi amehutubia raia wa nchi hii ya DRC usiku wa kucha Alhamisi ya tariki 30 Januari 2025. Hivyo ni kutokana na hali halisi iliyopo kwa sasa jimboni Kivu Kaskazini, hususan ni katika mji wa Goma. Mwenzetu Safari ya Limasi Dilwe ndani ya studio ametuandalia ripoti ifuatayo.
Rais wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alihutubia taifa hilo usiku wa Jumatano Januari 29, hotuba ya muda mrefu siku chache baada ya vita vikali kati ya jeshi la taifa FARDC pamoja na wazalendo dhidi ya vikosi vya Rwanda na waasi wa M23. Alitoa wito kwa uhamasishaji wa jumla kwa kuunga mkono maagizo yote kwa FARDC ili kukabiliana na kile anachoelezea kama shambulio la kigaidi la Rwanda. Namnukuu, kwa hivyo ninawaita wanaume na wanawake wote, vijana na wazee, watendaji wa kisiasa, waendeshaji wa uchumi, wanachama wa asasi za kiraia, madhehebu ya kidini, wasanii na wanariadha kuhamasisha taifa na kuwa nyuma ya FARDC na pia kuchangia kila mmoja kwa kiwango chake kwa juhudi, alisema Felix Tshisekedi, rais wa Kongo. Hotuba hii inakuja siku chache baada ya shambulio la vikosi vya Rwanda na M23 huko Goma. Mkuu wa nchi pia alihimiza vijana wa Kongo wajiunge na safu ya FARDC ili kuimarisha uwezo wa jeshi na kuunga mkono juhudi za usanifu wa nchi hiyo. Upande mwingine, hotuba yake ililenga kulaani juu ya unyanyasaji uliotokea Jumanne ya tariki 28 Januari pa Kinshasa na waandamanaji katika balozi mbalimbali. Ninalaani kwa uimara mkubwa vitendo vya uharibifu na uporaji ambavyo vimelenga misheni fulani na diplomasia iliyoidhinishwa katika DRC na maslahi ya kibinafsi katika jiji la Kinshasa. Tabia hizi zisizo na uwajibikaji zinapotosha usemi mzuri wa hasira yetu mbele ya shambulio lililowekwa na kutupa kivuli juu ya maandamano ya amani ya kuunga mkono vikosi vyetu ambavyo vinapambana na ujasiri wa kutetea uhuru wetu, Felix Tshisekedi alisema katika hotuba yake. Mkuu wa nchi alitaka hisia za uwajibikaji, umoja, ujasiri, kujitolea na nidhamu katika mapambano haya ya ulinzi wa uadilifu wa eneo lililotishiwa na harakati ya waasi wa M23 wanaoungwa mkono na nchi ya Rwanda. Vilevile, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo katika hotuba yake kwa taifa alitangaza kupunguzwa kwa pesa kwenye taasisi ili kuunga mkono juhudi za sasa za vita katika sehemu ya mashariki ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Anwani ya Felix Tshisekedi inaingilia kati katika hali Uliowekwa na mapigano ya vurugu kati ya jeshi la taifa FARDC na uasi wa M23 ulioungwa mkono kwa Rwanda kuzunguka katika mji wa Goma huko jimbo la Kivu ya Kaskazini. Nimeamuru serikali kuweka hatua kali ili kupunguza hali ya maisha ya taasisi na uishaji wao ili rasilimali zilizookolewa zijengwe moja kwa moja kwa msaada wa vikosi vyetu. Katika juhudi hii ya kitaifa, pia ninataka jukumu la sekta binafsi ambayo imealikwa kuchangia kikamilifu kwa sababu hii ya kikawaida. Felix Tshisekedi Jumatano hii Januari 29, 2025 alisema hayo. Wakati huo huo alitaka ushiriki wa kila mtu kufikia ushindi. Kulingana Felix Tshisekedi, ushindi katika vita hii utapitia Umoja wa Mataifa. Hayo ni baadhi ya mambo aliyoyaongelea Felix Antoine Tshisekedi katika hotuba yake huko Kinshasa kuhusiana na hali ya sasa inaendelea katika mji wa Goma.
Asante sana Safari ya Limasi Dilwe kwa habari za kitaifa. Tumalizie na kule Burundi ni kwamba kiongozi wa chama cha kisiasa cha CDP Anicet Niyonkuru amesema kuwa ushindani kwenye uchaguzi nchini Burundi hautakuwa mkubwa kutokana kuwa ukosefu wa mafuta ambao ungesaidia wakati wa kampeni. Radio Kivu Bujumbura Burundi, tunajiunga na mwenzetu Bukuru Elias Daniel kwa ripoti kamili.
Katika mkutano na waandishi wa habari mjini Bujumbura, kiongozi wa chama cha kisiasa cha CDP Anicet Niyonkuru ametoa wito kuimarishwa kwa usalama kwa wanachama wanaobadilisha wanachama kutoka chama kimoja kwenda kingine katika kuepuka unyanyasaji kutoka kwa vyama vingine.
Turasaba yuko abanywanyi bacu umutekano wabo wokubahirizwa mu gihe abo mu migambwe bahoramwo bagomba kubahohotera ngo bagiye ahandi.
Tunaomba usalama wa wafuasi wetu kuimarishwa baada ya kubadilisha wanachama wao pale ambapo wafuasi wa vyama vingine wanapotaka kuwanyanyasa.
Ariko rero n'ikindi abantu benshi batazi ni uko n'uwuzohohoterwa canke bakamubwira ngo nasinye avuge yuko bamutwaye ku nguvu muri uwo mugambwe, akavamwo akandika n'uko avuyemwo, azoca asubirwa n'uwundi.
Lakini pia watu wafahamu kuwa atakayenyanyaswa au kupelekwa kwa nguvu katika chama kingine na kuthibitisha kuondoka, nafasi yake itachukuliwa na mtu mwingine. Kiongozi huyo amefahamisha kuwa haamini kama utakuwepo ushindani kutokana na ukosefu wa mafuta nchini ambayo yanaweza kuwasaidia wakati wa kampeni.
Ku rundi ruhande naho ntirizobaho canke rizogorana, kuko turavye intonde CENI iheruka gusohora, turabona ko mu maprovinsi yose agize Uburundi hari imigambwe n'abigenga bazokwitoza.
Kwa upande mwingine, ushindani hautakuwepo au itakuwa ni vigumu kutokana na orodha iliyowekwa hadharani na CENI. Asilimia kubwa ya watakaogombea ni watu binafsi na vyama vya kisiasa vichache, na ushindani utakuwepo endapo watu wote wataruhusiwa kugombea baada ya mchakato, lakini itakuwa ni vigumu kwa vyama na watu binafsi kutokana na uwezo, na hata wenye uwezo kuna changamoto ya mafuta, na mtu hatazunguka nchi nzima kwa miguu akiwa anafanya kampeni, lakini watu waliopo madarakani wao wana mafuta.
Canke nk'i Bujumbura 29, baravuga muri ico gihe yuko ihiganwa rizoba mu gihe iyo migambwe yose nabo bigenga biyandikishije bashoboye kwitoza. Ariko ku rundi ruhande tubona yuko bizogorana, kuko abantu canke imigambwe bishobora kuronka ubwo buryo, n'uwufise uburyo ntarabura igitoro. None tuzozunguruka Uburundi bwose n'amaguru ko abari ku butegetsi igitoro baragifise?
Na pia kuna wilaya ambayo kuna chama kimoja tu.
Hari ikomine hari umugambwe umwe gusa rudende uzohitoza, naho hazobihiganwa, naho bokwigumira muhira, uwo mugambwe urwo rutonde rwawo ruzorengana.
Nadhani hapa hakuna ushindani wowote. Hata wapiga kura wakiacha kupiga kura, wagombea ni lazima wapite tu. Nikiripoti kwa niaba ya Radio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Bukuru Elias Daniel ndipo natamatisha uchambuzi wetu wa habari za siku ya leo, na kushukuru msikilizaji ambaye aliweza kunitegea sikio mwanzo hadi tamati. Vile vile sitakosa kushukuru jopo nzima waandishi habari wa Radio Kivu walionisaidia kuziandaa. Mimi ni Omari Makelele Ozile, upande wa pili nilisaidiwa na kijana Merci Mbilizi. Nasema asante na kwaheri.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.